Kumsimamisha mwalimu wao, kijana mwenzao, kijana mdogo kabisa, na kwa heshima yake na kwa heshima lile alilolibeba, leo tumemwona tumweke pembezoni mwako. Kijana mdogo kabisa Abdul Mannan Muhammad Hassan, ambaye ni chimbuko, ni tunda katika matunda ya Al-Hikma Foundation, kwa sababu pia alipata kupitia pale Al-Hikma na akasoma, na baada ya hapo baba yake mzazi akampeleka Mauritania kwenda kusoma, baadaye akampeleka Misri kwenda kusoma, na hivi leo tunavyozungumza ana viraa vyote 10 na riwaya zake zote 20. Na hao wanafunzi unaowaona au walimu ambao ni wanafunzi leo mbele yake walianza kusoma tangia mwaka jana na kugraduate mwaka huu, wakachukua qiraa ya Asim na riwaya yake ya Hafs pamoja na Shu'ba. Na mwanafunzi mmoja wapo leo ameweza kutusomea na tumemwona alivyosoma. Na kwa kufurahisha kidogo, mmoja wao aliwahi kuswalisha katika misikiti ya Temeke, akasoma wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama. Watu wakakomplain sana, huyu mmetuletea mwalimu gani? Lakini mwisho ndo akaja kushangaza pale aliposema fi umudin mumaddada badala ya kusema fi amadin. Sisi tumezoea katika riwaya ya Hafs fi amadin, lakini katika riwaya ya Shu'ba fi umudin mumaddada. Kwa hivyo, na kwa umri wao huwa nasikia wanaenda misikiti mbali mbali siku hizi kusalisha, lakini niwahusie tu kwamba someni riwaya iliyozoeleka, msije mkakufurishwa na Waislamu ambao hawalifahamu hilo. Mwalimu Muhammad Abdul Mannan Muhammad Hassan, karibu utoe kalima yako fupi. Tutakurudisha tena baadaye utoe ijaza yako shafawiyan na vyeti viko ambapo Mheshimiwa Mufti atawakabidhi vijana leo. Uje utupe neno fupi sana, wewe ni nani na umesoma wapi na umesomea nini na una viraa vingapi, na kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja wewe pana mtiririko wa watu wangapi? Karibu sana. Tuseme mashaallah. Karibu sana.
الحمد لله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. نزل علينا الكتاب تبيانا لكل شيء وأرسل إلينا الرسول مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نحمده تبارك وتعالى حمدا كثيرا ونثني عليه ثناء كبيرا ونعوذ بنور وجهه العظيم من يوم كان شره مستطيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار العزيز الغفار الملك فوق كل الملوك القوي الجبار، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المختار، إمام المتقين الأبرار، المسلم من الهموم والأكدار، والمطهر من العيوب والأوضار، أسرى به ربنا عبر الفيافي والقفار، وعرج به فوق السحاب والبخار، وأدخله في حظيرة القدس فغاص في بحار الأنوار. فما كذب الفؤاد ما رأى، وما زاغ البصر وما طغى، بل رأى من آيات ربه الكبار، ومنح ما منح من الكنوز والأسرار. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار والتابعين الأبرار، ما طلعت الشمس وما تعاقب الليل والنهار.
يا أيها الكلم العلي الشان، يا من أضأت غياهب الإنسان، يا حصن أمن المسلمين وفخرهم، يا خير ما نطقت به الشفتان، فبذكر حرفك يطمئن قلوبنا، وبعلم نحوك يستقيم لساني. من عند ربي قد أتيت مفصلا، وبقيت وحيا دائم التبيان. يا حظ من حفظ الكتاب بقلبه، يا سعده بتلاوة القرآن. يلقى من المولى الكريم وصاله، ويفوز بالفردوس والرضوان. هو حبل ربي للوجود جميعه، جمع الأمور وصاغ كل بيان. أما بعد، سعادة مفتي جمهورية تنزانيا سماحة الشيخ الفاضل أبو بكر بن زبير بن علي حفظكم الله، أصحاب المعالي، المشايخ الفضلاء، السادة الحضور، عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وأدخلكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru mgeni wetu rasmi katika hafla yetu hii ya leo, Samahat Sheikh Al-Fadil Al-Imam Al-Kabir Al-Allama Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Yahya bin Ali hafidhakumullah, kwa kushirikiana nasi katika khairi hii. Vile vile nichukue fursa hii pia kumshukuru Sheikh wetu Al-Imam Sheikh Al-Allama Al-Sayyid Al-Sharif Abdul Qadir Muhammad Ahmed Al-Ahdal, rais wa Muassasat Al-Hikma au Al-Hikma Foundation. Bila kusahau kuwashukuru wageni watukufu mliohudhuria, masheikh na walimu na minara ya Qur'ani katika nchi hii, kwa sababu nikiangalia naona wote min ahlul Qur'an, wengi hapa ni katika walimu wangu. Fa nawashukuruni sana kwa uhudhurioni wenu na kwa uwepo wenu pamoja nasi leo katika hafla hii. Vile vile pia bila kusahau mchango wenu na juhudi yenu kubwa mliofanya mpaka tulipofikia hapa tulipofikia, kwa sababu yani la yani wa hal yakhfa al-qamar kama yuqal, athari ya Qur'ani katika nchi hii watu wote tunaona, na nyinyi ndio minara na walimu wakuu na waliofanya kazi kubwa mpaka Qur'ani katika nchi hii Tanzania ikafikia hapa ilipofikia. Kwa hiyo tunashukuruni sana. Lakini pia napenda kuchukua fursa hii kwanza kujitambulisha kwenu. Mimi ni mwanafunzi wenu, mtoto wenu, kijana wenu, Abdul Mannan Muhammad Hassan As-Somali. Kwa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa juhudi kubwa sana aliyofanya mzazi wangu au wazazi wangu Sheikh Muhammad Hassan ambaye yupo nasi hapa. Nilihifadhi Qur'ani nikiwa nina umri wa miaka 9 kwa fadhili Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo nikapitia katika marakiz nyingi tofauti nchini hapa Tanzania na pia nje ya Tanzania kwa ajili ya kufanya mrajaa ya Qur'ani na pia kujiweka vizuri katika kullu ma yataallaqu bil Qur'an min al-ulum ash-shar'iyya. Falhamdulillah nimepitia katika marakiz tofauti hapa Tanzania, yani Dar es Salaam, Moshi na Arusha, pia Kenya, Nairobi na Mombasa. Baada ya hapo na kwa juhudi kubwa pia aliyofanya mzazi wangu ambaye ndo mwalimu wangu wa kwanza Sheikh Muhammad Hassan, nikapata fursa kwenda kusoma Mauritania, ambayo kwa sisi tunajua kwa jina la Ash-Shanqit au Ardu Shanaqita. Kwa hiyo nilisoma huko miaka 4 bifadlillah tabaraka taala. Na usomaji wa Mauritania sio kama usomaji wetu huku sisi, yani usomaji wa yani taalim akademi katika mashule na katika madaris, bali wao huwa wanasoma kwenye halakat ilmiya fil masajid na katika manyumba za mashekhe. Kwa hiyo fadla tabaraka taala nimesoma huku miaka 4, kisha baada hapo nikapata fursa kwenda kusoma Masar. Nimechukua hii ilmu al-Quran Masar, kwa sababu baada ya kuhifadhi hapa kule ndo nikaenda kusoma ulumu al-qiraat na ilmu tajwid wa kullu ma yataallaq bil-Quran. Huko Mauritania sikushughulika sana na somo la Qur'ani kwa sababu wa Mauritania katika yani mambo ambayo wanajulikana sana ni ulumul ala. Nikisema ulumul ala namaanisha kwamba ilmu usul al-fiqh, ilmu an-nahwu, ilmu al-lugha, al-balagha, al-fiqh al-maliki na masomo mengine. Kwa hiyo alhamdulillah nilipata kidogo huko, kisha Masr ndo nikashughulika sasa zaidi katika ulumu al-Quran na nikaweza kusoma ilmu al-qiraat kwa shekh wangu ambayo ni katika mashekhe wakubwa katika ulumu al-Quran na ilmu al-qiraat, Sheikh Ahmad Muhammad Said Al-Hamidu al-Doktor. Yeye kwa sasa bado anaendelea kufanya kazi hii na ni katika watu wachache sana wenye sanad ali sana katika suala zima la Qur'ani. Mimi nimesoma kwa Sheikh Ahmad Muhammad Hamidu, nimesoma kwake 10 qiraat an dhahri ghaibin bifadli tabaraka wa taala, khatma nne tofauti, kila khatma nafanya jamaa baina qiraa tofauti mpaka pale nilipomaliza ndio akaweza kunitunuku na hii ijaza. Na yeye Sheikh Ahmad Muhammad Said Hamidu tukijaribu kuitaja sanadi yake, amesoma kwa Sheikh Zakaria Al-Jamajmuni rahimahullahu ta'ala, na Sheikh Zakaria amesoma kwa Sheikh Al-Fadili Abu Laila rahimahumullahu ta'ala, kisha Sheikh Al-Fadili amesoma kwa Sheikh Abdullah Abdul Azim Ad-Dasuqi, naye amesoma kwa Sheikh Ali Al-Haddad Al-Azhari, naye amesoma kwa Sheikh Ibrahim Al-Abidi, naye amesoma kwa Sheikh Abdurrahman ibn Hassan Al-Ajhuri, naye amesoma kwa Sheikh Ahmad Al-Baqari, naye amesoma kwa Sheikh Muhammad ibn Qasim Al-Baqari, naye amesoma kwa Sheikh Allamatul Yaman Abdurrahman ibn Shihadh Al-Yamani, naye amesoma kwa Sheikh Ali ibn Muhammad Ghanim Al-Maqdisi, naye amesoma kwa Sheikh Muhammad ibn Ibrahim As-Samdisi, kisha Sheikh Ibrahim As-Samdisi amesoma kwa Sheikh Ahmad ibn Asad Al-Amyuti. Sheikh Ahmad ibn Asad Al-Amyuti amesoma kwa Imam Al-Qurra Al-Allama الشيخ محمد ابن محمد ابن محمد الجزري الشافعي. Na wote tunapomtaja Muhammad ibn al-Jazari al-Shafi'i, yani la yakhfa alaina man huwa Sheikh Muhammad ibn al-Jazari al-Shafi'i. Sheikh Muhammad ibn al-Jazari al-Shafi'i amesoma kwa Sheikh Muhammad ibn Ahmad al-Labban, naye amesoma kwa Sheikh Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ma'ruf bi as-Saigh, na Sheikh as-Saigh amesoma kwa Sheikh Abu al-Hasan Ali ibn Shujaa Sihr al-Imam al-Shatibi, naye amesoma kwa sihri yake Abu al-Qasim ibn Firrah al-Ruaini al-Andalusi al-ma'ruf bil-Imam al-Shatibi. Al-Imam al-Shatibi ndio mtunzi wa kitabu ambaye inajulikana kwa jina la Hirzul Amani wa Wajhi at-Tahani fi ilm al-Qira'at au fi al-Qira'at as-sab', na hiyo manzuma inajulikana sana kwa sasa kama manzuma ash-Shatibiyya. Al-Sheikh al-Shatibi amesoma kwa al-Allama Abu al-Hasan ibn Hudhail al-Andalusi, naye amesoma kwa Abu Daud Suleiman ibn Najah, naye amesoma kwa al-Imam al-Alim al-Allama Zain al-Qurra Abu Amr ad-Dani, naye amesoma kwa al-Imam Abu al-Hasan Zahir ibn Ghalbun, naye amesoma kwa Abu al-Hasan Ali ibn Muhammad ibn Salih al-Hashimi, naye amesoma kwa al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Sahl al-Ashnai, naye amesoma kwa Abu Muhammad Ubaid ibn Sabbah. Ubaid ibn Sabbah huwa ahadu ruwati Hafs, ni mmoja katika wapokezi wa Hafs, kama vile hao maruwatu wenyewe wanavyokuwa na njia zao zingine. Kwa hiyo Ubaid ibn Sabbah amesoma kwa al-Imam Hafs ibn Suleiman ambaye sisi qiraa yake hii tunaijua, na al-Imam Hafs ibn Suleiman amepokea kwa al-Imam Asim ibn Abi Nujud, na al-Imam Asim ibn Abi Nujud amesoma kwa mashekhe wawili wakubwa ambao ni katika matabi'in, nao ni Abu Abdurrahman Sulami na Abu Maryam Zur ibn Hubaysh. Na hao matabi'in wawili wamesoma kwa masahaba watano: Zaid ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alayhim ajma'in. Wa hum 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sayyidi waladi Adam wala fakhr Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa sayyiduna Muhammad akhadha al-Qur'ana an ar-ruh al-amin Jibril alayhi salam, naye kutoka kwa Rabbul Izza jalla jalaluhu wa azza sha'nuhu wala ilaha ghayruhu Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala. Baada ya kutaja sanadi hii, na mimi leo naona fakhri kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha, wa hadha mahdhu tawfiqi min Allah azza wa jal wa laysa lana fi hadha al-amri shay inma huwa tawfiqun min Allah azza wa jal, na juhudi kubwa aliyofanya wazazi wangu wawili, Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi na awavishe tijanu nur siku ya kiyama. Na mimi leo naona fakhri kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha kutoa ijaza hii kwa sanad, na vijana hawa ndio katika dufa ya kwanza ambayo ninaanza nao katika suala la kuwapa ijaza. Alhamdulillah tulianza nao mwaka jana wakiwa wanafunzi 20. Tulianza nao mwaka jana wakiwa wanafunzi 20, Na alhamdulillah tumemaliza tu kabla ya wiki iliyopita takriban mwezi tarehe 30 mwezi wa 3. Kwa sasa wapo waliofanikiwa kukamilisha na kufuzu na kuhitimisha Qur'ani kwa qiraa ya Asim ni hawa wanafunzi 12 ambao wako mbele yetu. Mmoja wao aliyopata dharura hakufanikiwa kufika. Na mheshimiwa mgeni rasmi, narudia tena kukushukuru. Tumefurahi sana kwa uwepo wako hapa hapa. Ni sharafu kubwa sana katika hafla yetu hii kuwepo mmoja katika watu wakubwa nchi hii katika yani Uislamu na katika mambo mengi sana ambayo tunashuhudia sisi. Allah yahfadhukum wa yar'akum. Mimi alhamdulillah baada ya kupokea ijaza hii kwa huyu Sheikh Ahmed Hamidu, Sheikh Ahmed Hamidu ni katika watu ambaye nilivyosema wana yani sanad kubwa sana au sanad yao iko juu sana, kwa sababu kinachoangaliwa katika sanad ni ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ulu fi sanad sharafun kabir, vile unavyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio vile sanad yako inavyokuwa nzito. Sheikh Ahmed Hamidu katika silsila yake kuna watu 28, wapokezi 28 ambao hawa niliwataja, ikiwemo mimi ni mtu wa 29, na hii ni katika sanad kubwa sana kwa sababu sasa hivi zipo ijaza zenye wapokezi mpaka 70, mpaka 70, mpaka 75 na zaidi, lakini alhamdulillah hii ni katika sanad kubwa. Kwa sasa hivi duniani mwenye sanad ali fil alam ni Sheikh mmoja Misri kwa Masr anaitwa Sheikh Misbah Jamil Waddan, naye ni a'la sanad fil alam kwa sababu baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu 27 peke yake, wapokezi 27 peke yake, wa huwa alwahid fil alam, ama wengine wote ni kuanzia 28 na kuzidi mbele. Kabla sijamaliza maneno yangu, ningependa kuzungumzia asrarul qiraat, yani qiraatul Quran zina siri gani ndani yake. Mashekhe wangu wote mliokaa hapa mbele, siri hizo zipo nyingi sana na mnazijua, lakini ningependa nitaje kwa uchache tu kama tatu ambayo inaonesha yani azamatullahi azza wa jalla wa hikmatuhu fi ja'al al-Quran bihadhihi al-qira'at al-mutaaddida. Maulama wa tafsiri wanapotafsiri Qur'ani, kuna kitu ambayo inaitwa tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an, ambaye ni awal darajati tafsir, tafsiru al-Qur'ani bil-Qur'an. Katika tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an unapata neno katika Qur'ani ambayo unatakiwa utafsiri na aya nyingine ambayo inatafsiri ile aya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani alivyoishusha, kuna qari ameipokea kutoka Mtume sallam amesoma hivi na qari mwingine amesoma hivi, lakini yote inaleta uwepesi katika kuitafsiri hiyo Qur'ani kwa sababu zote zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni moja katika asrar zake, inatumika sana katika kuitafsiri Qur'ani na kuifikisha Qur'ani kwa watu kwa njia rahisi sana. Asrari yake ya pili ni kwamba qabailul Arab zina lahajat nyingi sana tofauti. Qabail Arab zina lahajat nyingi sana tofauti kwa sababu kuna baadhi lahajati huwa wanazungumza na imala. Mpaka sasa hivi Iraq wanafanya hivyo, Kuwait wanafanya hivyo, na baadhi duwal al-Khalij wanakuwa wanazungumza baadhi al-kalimat wanatia imala, na wengine wanakuwa na tarqiq ar-ra'i na mambo mengi sana. Sasa Qur'ani imeshuka aslan kwa lugha Quraish ambayo ni lugha an-nabii sallallahu alayhi wasallam au lahjat an-nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini sasa mtu wa Iraq na mwingine wa Kuwait katika kuisoma ulimi wake bado mzito, imezoea maneno mengi, inafanya imala, zingine inafanya tarqiq ar-ra. Sasa kwa bahati nzuri zipo qiraa ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lahajat hizo, inakuwa ni wepesi kwake yeye kusoma. Pia jambo jingine, ukiangalia katika ulumu al-Quran, baadhi al-qurra wamepokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, mudud wanazifupisha. Kuna mada ambayo inaitwa mad al-munfasil, wanaifupisha haraka mbili, na wengine wanairefusha haraka sita. Kwa mtu ambaye anaswalisha tarawih anataka kusoma haraka, akisoma riwaya kama ya Warsh yenye madda sita, akisoma riwaya kama Warsh yenye madda sita, watu hawataweza kuendelea naye kama swala yenyewe ni ya juzu moja. Sasa akisoma riwayat zingine ambazo zina madda al-munfasil na hazina sana mudud nzito, inakuwa ni wepesi kwake yeye kwenda haraka bila watu kuweza kutabika katika swala. Kwa hiyo hizi ni moja katika asrar ambazo zipo katika ulum al-qiraat wal asrar jiddan. Nas'alu Allah an yanfa'ana bil Qur'an. Narudia tena kushukuru kwa uwepo wenu, Allah subhanahu wa ta'ala yahfadhukum. Pia nirudie pia kumshukuru mzazi wangu ambaye yuko hapa, Walidi al-Karim Sheikh Muhammad Hassan حفظكم الله. والحمد لله على منه وعطائه، والشكر له على إفضاله. نسأله الزيادة في العلم والإخلاص في القول والعمل، وينفعنا بمشايخنا، ويوفقنا وإياكم لما يحب ويرضاه. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Naam, ndugu wageni waalikwa, nadhani mmesikia neno kutoka kwa mwalimu Abdul Mannan Muhammad Hassan, na jambo kubwa la kupata faida hapa au kujifunza ni kwamba mwanzo wa elimu yake alichukua kwa baba yake. Basi kama mimi mwongozaji wa shughuli hii nipende kumsimamisha baba yake angalau na nyinyi mumfahamu. Sheikh Muhammad, fala tafadhal, naomba usimame kidogo. Takbir. Takbir. Japo mtoto anaonekana sasa ana ndevu kuliko baba, lakini Mheshimiwa Mufti, kijana huyu baba yake ni yule. Na mimi nakumbuka miaka ya 90 baba yake alikuwa akifundisha pale Fathul Majid pale Tungi, Sharh Kitab Tauhid. Ilikuwa lile jina la mtunzi alikuwa na hikma, analifunika kwa nini ilikuwa shekish kile? Nafunika kwa gundi, kwa solo tape. Alikuwa na hikma kubwa sana. Sasa matokeo yake ndo haya. Kama kipindi kile miaka ya 90 alikuwa akifunika jina la mtunzi kwa solo tape, basi tunaona mashallah. Na ni kweli mimi shekhe namfahamu miaka mingi tumekwenda naye haji, mashallah ni mtu mwenye kupenda dini, na haya ndiyo matokeo yake mazuri inshallah. Tuseme mashallah. Na katika miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu akiondoka hapa duniani kitakachomfaa ni mtoto mwema mwenye kumwombea dua. Tunataraji kijana Sheikh Abdul Mannan ni miongoni mwa hao watoto wema. Tuseme mashallah na tuwaombee dua sana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia sambamba na hilo